Mambo naona ni mazuri sana upande ule wa Dem wa FB kwa kuwa ashaweza kusafiri pale kwenda DUBAI kwa mara yake ya kwanza. E bana, si mwaka moja ni kitu mrefu sana. Unakumbuka mwaka uliopita mahali ambapo Dem wa FB alikuwa, haiwezi linganishwa na sasa hivi. Mwaka jana hakuwahi hata dhibiti kuona kama atakuja kukaribia pale DUBAI. Lakini sasa hivi tunavyoongea sasa hivi, imagine ako pale DUBAI. Ameenda hata kama ameenda kikazi, bora yake amefika pale. That is the only thing, eh? Mambo yameweza kuchange na kuchange kwa haraka. Kumbuka hapa ni EMK, yani EVE Media Kenya, kituo namba moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure uweze kulike, kusubscribe na kushare ili usiweze kupitwa na haya.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
E bana, tunasema siku zote mwaka mmoja ni kitu kirefu sana. Yale mambo ambayo Dem wa FB ameweza kuaccomplish hii mwaka ni mengi sana. Naweza tu kuyahesabu. Ameweza kutravel pale DUBAI, ameweza kutravel pale Diani, Mombasa, ameweza kutravel mahali tofauti tofauti, Kisumu, ameweza kufika hadi mkoani karibu Tanzania pale Namanga. Yaani amefika kwenye boda, wacha tuseme hivyo. Pia ameweza kutoka mahali ambapo alikuwa anaishi akaenda sehemu nyingineyo ambayo ni nzuri sana, inapendeza. Tuondokee hayo tu, sio hayo tu, ameweza kuwajengea wazazi wa kwake nyumba nzuri, nyumba nzuri inayopendeza. Hatuyamalizii hapo, ameweza kujinunulia ardhi, jambo la busara. Na mambo nakuambia ni mengi. Baada ya hapo brand yake imeweza kupaa juu angani, lakini kabla tuzungumzie hilo, ameweza kulinunua jigari. Mambo ni mengi and of course haya yote hajaweza kufanikisha peke yake. Hii amekuja juu ya kuungwa mkono ama kuweza kupatiwa mkono mzuri na mkono wa baraka pale na Obinna. Obinna ameweza kumsaidia kufanikisha haya yote, kumtengenezea brand, kumpa connections ambazo zinazofaa, kumake sure anapo bargainiwa kupata zile deals, hapatiwi deals za ovyo, anapatiwa deals kama yeye, kwa kuwa yeye ni brand kubwa. Lakini kuna watu wengi hapa watakuja kusema hii oh, sijui ako hivi ako vile. Jamani, ameng'ang'ana, amejaribu kufikia lengo kama lile. Haikuji easy, haijakuja easy. Ukiangalia following yake pale TikTok, pale Instagram, pale Facebook, pale YouTube, inakuonyesha ebana, kazi imefanywa na sio kazi hivi tu, ni kazi ambayo nasema ni kazi nzuri sana, kazi inayopendeza. Na kila siku nasema mtu apatiwe haki yake, hata kama sasa hivi anaenjoy kule DUBAI, anaenjoy haki ya kwake, kwa kuwa kama angekuwa mzembe angefikia kile kiwango cha kutravel travel. Sasa hivi amekuwa influencer mzuri sana, ana influence big brands hapa nchini, na huwezi mlinganisha na wadaku tu kaa Cassypool bana. Mimi sijaweza kumuingilia Cassypool Capone, lakini huwezi walinganisha, hawako kwenye kiwango kimoja. Mmoja ni mpiga mdomo, mwingine ni mfanya kazi. Cassypool kazi yake inakuanga kupiga mdomo hadi alipwe. Anaongelea watu vibaya, wengine akiwasifia hadi wapate vihela.
Sasa ukiingia pale kwenye Demu wa FB, mambo yake ni legit. Mambo yanakuja yanavyofaa, mambo mazuri mazuri, project zake zinapendeza. Yaani nakuambia huyu dada akiweza kukufanyia project, wewe jua itafaulu tu, ni tick, tick, tick. Mambo yake iko murwa zaidi. Lakini bana, ebu patia Kasipul Kapon. Kazi yake ni kuchamba chamba wasanii hapa. Hawa support, hawaonyeshi njia, ila kazi yake ni kupiga vikere vikere ambavyo havina mwelekeo. Hey! Kasipul Kapon anafaa change. Majuzi nimeona akimchamba sana Demu wa FB. Angalia Kasipul sasa. We mahali ambapo umetembea mbali sana ni Meka. Hapo ndipo umefikia mahali mbali sana, na isipokuwa ni vile Waislamu walikusikilia huruma, ndugu yangu, akaona si amesilimu juzi, sijui anajiita Abdi, sijui Alfalka. Wacha aweze kutembea mahali makao makuu. Akatembea pale Meka, kaenda akachanganyikiwa. Sasa hivi amerudi nchini, mbali ameenda ni Tanzania. Alikuwa anamfokea juzi tu, anamfokea Demu FB. Angalia Demu FB ako DUBAI, raha mstarehe, na hajaenda kuzurura, ameenda kikazi. Wewe ulikuwa umeenda maombezi bana. Ai, Kasipul. Alafu sasa unataka ukuje hapa kwenye huu lingo mwingine uanze kutupigia kelele kelele kelele, unavyofaa unavyowafanya makubwa. Ah, tushakujua. Mambo yako sasa hivi naweza sema Kasipul Kabon. Wewe unaenda zako tu, wewe tuachie Demu FB, mtoto mwanadada ambaye anayofanya vizuri sana na vizuri zaidi hapa nchini Kenya. Amejituma, si ati amejipata viburi tu, amejituma, amefanya kazi mzuri, kazi murwa zaidi. So anafaa kongole, anafaa sifa zote juu amefanya kazi. E bana jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tuonane.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?